Mtoto unaweza ukakuta mtu ni mwimbaji ameimba kitu ambacho akitakiwa hata mtoto akitamke, lakini njiani unakuta mtoto anakitamka barabarani. Kwa hiyo ndipo akanionesha uchafu huu, akaukusanya kuweka hapa. Hata kama fungua hapa penyewe hapo ilikuwa ni Mathayo, si ndio?
Mhm.
Usome usikie maneno yaliyo hapa. Huo uchafu, yani uangalie jinsi uje uangalie Mungu alipofikia kwa mateso makubwa kwa ajili ya mwanadamu. Yaani mwanadamu amempa Mungu mateso makubwa. Unaona?
Mm.
Unaona ni mstari wa 9. Ni mstari wa, yani ni sura ya 8 kuanzia mstari wa 8 kuanzia mstari wa nani, sura ya 8 kuanzia mstari wa 28.
Mhm.
Utasoma pale unakuja mpaka 34,
Mhm.
kuanzia mstari wa 28 mpaka 34. Angalia, uje angalie matokeo hapa.
Mathayo 8 mstari wa kuanzia mstari wa 28. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu mmoja asiweze kuipita njia ile.
Amen.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini.
Amen.
Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mijini, wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia.
Amen.
Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu, nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao.
Yesu na pepo hawaingiliani.
Ni vitu viwili tofauti.
Na ndio maana akaonesha uchafu uliojaa katika dunia hii.
Mm.
Yaani hapa ndipo, yani mimi nilifungua, yani aliniambia fungua, ni usiku.
Mm.
Nimelala na ninaguswa, nilikuwa kwenye usingizi.
Yeah.
Lakini nasimamishwa. Hilo nililiomba, kwa nini hapa nywele zinakaa kwa kucheza sana
Mm-hmm.
na zinakimbia sana?
Mm.
Ni tatizo gani?
Mm-hmm.
Na ninaingia madhabahuni naombea watu, nafanyaje?
Mm-hmm.
Sasa hii ni nini? Lakini alikuja kunijibu wakati nilipomaliza mfungo wangu,
Sawa.
na akanionyesha uchafu huu.
Mm.
Yaani uchafu. Akafungua Biblia uweke hapa, nikaweka.
Mm.
Akaniambia toa, nikatoa. Imejaa uchafu
Mm.
ambaye aliutoa kwa yule mtu aliyekuwa amejaa nini? Mapepo. Kwa hiyo yani mtu unapomkuta yuko katika kwenye nyimbo za kisanisanii, za zinaa zinaa, uzinzi, upendo, sijui vitu gani hivyo, ndani ya moyo wake kuna pepo, ni uchafu.
Mapepo. Sawa.
Anashindwa kupenda neno la Mungu, anashindwa kupenda nyimbo ya Mungu.
Mm.
Mimi ningeshauri wasanii ni waimbaji, hivyo vipawa na uwezo wa kuvigeuza wakavirudisha kwa Mungu.
Amina.
Wana uwezo wa kuvunja ile mikataba ya kuzimu, wakageuza wakaanza kumwimbia Mungu, ambacho ni kinanda chake alikiweka na spika zake zinanena, zinapiga muziki wa kutosha, wakageuza wakarudi kumwimbia Mungu, wakamtaja Kristo, wakamtaja Yesu, sio kutaja uzinzi, umaraya, Sio kutaja mapenzi ya uzinzi, sio kutaja mapenzi ya umaraya.
Amina. Amina. Mm. Mm.
Haya yamesababisha kuondoa kundi kubwa kwa Mungu kulipeleka kwa shetani.
Mm.
Kwa hiyo ningependa wakarudia kama hiyo karama ya uimbaji wangeirudisha, wakamrudishia Mungu, atawadai.
Mm.
Maana mimi niliambiwa na malaika, anasema atawadai vibaya sana.
Mm.
Anasema msiponiimbia miti na mawe itaimba.
Mm.
Na Mungu akalijua. Unaona sasa?
Ndio.
Akalijua hilo jambo la hilo swala la uimbaji.
Mm.
Hata Amos hapa anasema, unaona?
Mm.
Anasema Amos 5. Kwa hiyo mimi katika hayo nikaona kabisa kwenye utawala wa watu ambao walikuwa na wanakatwa panga ni wale watu ambao wameingia katika kwenye kanisa. Na ninakwambia siku zile za mwisho vitabu vitaletwa.
Mm. Amina.
Vitabu vikiletwa watu wataenda kusomewa.
Mm.
Mtu ambaye anadaiwa fungu la 10 ni jambazi. Mtu ambaye anadaiwa sadaka ya zabihu ni jambazi.
Mhm.
Sadaka ya zabihu iko hivi. Sadaka ya zabihu, Mungu alimtoa Yesu mzima mzima, alijitoa kumtoa mwanae. Ina maana yeye alijitoa yeye mwenyewe.
Mwenyewe. Mm.
Auawe akasadaka yeye.
Mhm.
Ni sadaka, akaisadaka kwa ajili ya mwanadamu, ili ile damu na mauti vimpate, lakini mwanadamu apate kuhubiriwa neno la Mungu.
Mwana.
Kwa hiyo alipojitoa, alijitoa kwa vikali apambane na shetani aliyemteka mwanadamu.
Mm.
Na sababu yake Yesu kufa pale msalabani, alikufa siku hiyo, siku ya kwanza saa 9 aliondoka na yule barabara aliyekuwa mwizi aliyeomba msamaha, akaenda naye kule torani, kule kuzimu, kuna sehemu ya watakatifu, akaenda naye akamweka kule.
Mm. Mm. Eh. Ndio.
Unajua hapo kule torani ilikuwa na watakatifu wengi, ila wakati siku ile yuko msalabani, alipokata roho, makaburi, miamba ikafunuka, makaburi yakafunuka,
Ndio. Mm. Eh.
wakatoka wale wakina mzee Ibrahimu. Kwa hiyo hiyo siku anaingia yule mwizi, ndiye aliyeanza tu kabla hajaingia mtu yoyote tena. Yule mwizi ndiye alianza kukaa kule peponi.
Alianza mwizi. Ah, sawa.
Alienda na Yesu, Yesu akapumzika kule.
Mm.
Alipopumzika siku ile ya pili, Yesu aliamka kwenda kuhubiria wale walioangamizwa kipindi cha mzee Nuhu.
Mm.
Alipomaliza kuwahubiri, alienda kwenye gereza wa wale walioteketezwa na moto wa Gomora na Sodoma, akawahubiria.
Mm.
Alipomaliza alienda tena pale pale kule kuzimu kwenye makao ya shetani.
Mm.
Shetani alipomuona Yesu akija,
Ndio.
shetani aliogopa, maana alijua amemuua, amemaliza,
Mm. Alijua siku zake zimefika.
kama anavyoua manabii na mitume hivi hivi.
Mm.
Maana mtume yoyote anayekuja kuongea ukweli wa Mungu mpaka ulimwengu waumchukie. Baada ya kumpenda wakamuita, njoo tuambie, njoo tusikilize, hii Mungu wetu anasemaje, tuombe, ona tuelekeze.
Mm.
Hapana, wanajawa lile pepo la shetani, wanamfyeka.
Mm. Mm.
Hata Elia alikimbia mpaka mlimani, anaomba Mungu nichukua roho yangu kwa ajili ya manabii wa Baali. Eti amewaambia kwamba mnayemuomba sio Mungu huyo,
Mm.
mnaomba kitu ambacho hamkijui, mnatolea sadaka kitu ambacho hamkijui. Huyo ni Mungu wa bahari, kuna Mungu wa mbinguni.
Mhm.
Alipotoa hilo Elia, siku hiyo ikawagarika.
Mm.
Walipoona moto umeshuka, sadaka zao hazikufanyaje? Hazikwenda.
Mm.
Baada ya kumkusanya Elia, tumekuweka sasa uanze kutupa siri za nani? Za Mungu.
Mm.
Wao wanachukua hasira za kishetani aliyejaa ndani ya mioyo yao, basi wanatafuta yule nabii wa muue.
Ah.
Na ndivyo desturi ya dunia hii, hata mbingu Mungu anaijua. Lakini wao wanajua kwamba nabii ameuawa. Nabii hajauawa, bali wamempa nauli na wamempa na usafiri wa kuelekea sehemu iliyo nzuri.
Amen.
Maana wale wanaomuua sioni kama wanakaa miaka mingi humu duniani, na wao wanafyekwa, lakini siku ya hukumu wanashushwa mpaka wapi? Kwenye mateso.
Mm.
Ule moto wa jehanamu mtu akiuingia hatatoka. Ni kuungua mchana, ni kuungua jioni.
Mm.
Ule moto wa jehanamu uko hivi.
Mm-hmm.
Nataka mimi nikufundishe hapo na mtu yote aliye katika mwanadamu katika dunia hii. Unaona ile joto ya Dar es Salaam.
Ndio.
Ile joto ya Dar es Salaam malaika alinielekeza.
Sawa.
Imefunguliwa hanga kidogo.
Mm.
Unaona ni kipimo cha mwanadamu kujua kwamba jehanamu inafananaje. Yaani kama mtu anapika mboga, anaonjeshwa kijiko kwamba anaweza kuhimili.
Sawa.
Ndio joto ya Dar es Salaam. Lile ni anga aliwezi kufungwa na mtu yoyote.
Yoyote. Mm.
Malaika aliniambia hivi, umefunguliwa anga, unanipata, ambalo ni mwanadamu apate kujua kwamba moto wa jehanamu unaunguzaje.
Mm. Ndio. Ndio.
Ina maana ule ulipunguzwa katika nyuzi moja.
Sawa.
Unaona?
Mhm.
Lakini wakati wa ule wa jehanamu una nyuzi 24.
Nyuzi 24.
Ndio wazee watakatifu wale wazee 24 waliojipanga kwenye viti 24 kwa kuhukumu hiyo dunia.
Mm. Sawa.
Una nyuzi 20 na ngapi?
4.
Hii ya Dar es Salaam ni nyuzi
1.
ambao mtu ambaye ameshawahi kuingia pale Dar es Salaam jote ile anaisimulia.
Mm. Yeah.
Huku mikoa mingine mko kwenye baridi na mikoti, Dar es Salaam huwezi kuvaa mkoti. Ukiupeleka mkoti unauweka chumbani, hauvai tena mpaka utakapotoka Dar es Salaam na kuingia mikoa mwingine.
Mm. Mm.
Ile ni nyuzi iliyofunguliwa. Anasema waambie wanadamu, ile ni nyuzi moja.
Mm.
Ina maana katika moto wa jehanamu una nyuzi 24.
Sawa.
Sasa angalia, wa Dar es Salaam ni nyuzi moja.
1.
Mtu anahema, wanakaa kwa kunywa maji kwa wingi
Mm. Na kuvua mashati.
na kuvua mashati na feni nyingi.
Na feni nyingi. AC wengine.
Unaona sasa?
Wengine wanashinda baharini, ufukweni.
Aha, sasa niambie sasa, ule wa jehanamu hauui
Mm. Wala hutoki damu.
kama unavyoishi Dar hivyo hivyo, lakini mateso makubwa, nyuzi 24, haufi milele na milele.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mtu akishawekwa mule, hukumu ikapita ya Mungu,
Mm.
hatatoka milele na milele.
Hakuna rehema.
Hiyo imeisha hapa.
Imetoka.
Rehema ni sasa, kabla hujatoka katika kwenye mwili.
Mm.
Ndio maana anasema kwamba mtu anapomaliza kufa ni hukumu,
Hakuna.
hakuna tena. Yaani hukumu yako iwe nzuri au iwe mbaya, bado ukiwa hapa katika kwenye mwili wa nyama.
Sawa.
Lakini roho ikiachana na mwili wa nyama, tayari imekuwa hatari, imeenda na maji.
Umeenda na maji. Bye bye hiyo.
Kwa hiyo ndio maana pale ninasemea kwamba watu wageuke, tugeuke, tumrudie Mungu.
Mm. Amina.
Wachungaji waache kwa sababu ya ufahari wa kuvaa suti kwamba ndio ufahari. Hapana, bora vazi la ndani likawa safi, lakini la nje likachakaa.
Mm. Mm. Yeah.
La nje likachakaa, lakini la ndani likawa.
Safi. Hilo ndilo ambalo original.
Hilo ndilo linalotakiwa.
Mm.
Yaani ukawa na moyo mzuri kabisa.
Mm.
Kuna wengi Yesu anasema kwamba watakuja, wataachwa hapa duniani, watakuta Yesu ameshafunga mlango.
Mm.
Wanamwambia Yesu tufungulie. Yesu atawauliza, ni nyinyi ni wakina nani?
Mm.
Sisi ni wale ambao tulikuwa tunatoa pepo kwa jina lako, na tumefanya ishara nyingi, na tumeponya magonjwa mengi na miujiza mingi kwa jina lako.
Mm.
Yesu atawaambia siwajui, ondokeni kwangu.
Mm.
Sa atafungua mlango. Ni mtume ndio, unatikisa dunia ndio, unaomba ndio, lakini mawazo yako hayakwenda sawa na Mungu.
Mm.
Umepata mali, mali zako kakimbilia magari ya kifahari, lakini kuna maskini ana mkono ana miguu, mwingine ni kipofu, analala njaa. Na Mungu anasema amuhurumiaye maskini ananikopesha mimi, anayemsaidia maskini. Maskini wa kwanza ambao Mungu anamjua ni mchungaji ambaye analala analia madhabahuni, hana chakula, analala na njaa na watoto wake, au anamtumikia Mungu, yuko kwenye vita kali ya shetani, hana msaada wowote, anateseka. Maskini wa pili ni yule ambaye hana mkono, hana mguu au macho hayaoni, yuko hapo. Maskini wa tatu ni mzee ambao ameshazeeka, hana uwezo kutafuta, analala njaa, anateseka.
Sawa.
Maskini wa nne ni yatima aliyezaliwa baba yake mama yake akafa, akabaki kwa kurandaranda mitaani, analala njaa. Maskini wa tano ni mjane aliyefiwa mume wake, hana msaada, wapo nyumba hata ya kulala hana, kodi wanamfukuza mchana na usiku, anatangatanga na tutoto twake, ni yatima, yeye ni mjane. Umeteuliwa na Mungu kuwa mtume, kwa jina la Yesu limekuletea utajiri wa gari, kwa jina la Yesu limekuletea utajiri wa ndege, lakini haukuwakumbuka maskini. Halafu anasema kwamba mimi ni shahidi wa Kristo. Siku hiyo utakuta mlango umefungwa na upanga mkali utakupita tu. Maana ule upanga watakapokuja wanauliza, wanakuwa wanauliza kile kikosi, unampenda Yesu? Unasema ndio nampenda. Sasa wao wanajua kwamba kama ungekuwa unampenda ungenyakuliwa.
Ungeenda.
Lakini wao wanasema nampenda. Kama unampenda kwa nini umebaki? Tuambie. Wanapiga mapanga chini kaka kaka kaka. Yuko, yani maana vina nguvu vile.
Yao wanalitikisa hapa kidogo kwa.
Mimi niliviona revu vina nguvu, mashavu makubwa, kina joto kweli. Yani kinatisha upanga mpaka yani unajua shetani amebeba watu walio na nguvu.
Wanaotisha.
Shetani yeye, yani yeye ashughulikagi na watu ambao ni regerege.
Anaumwa. Mgonjwa. Hamna.
Shetani hapana.
Wagonjwa.
Wewe ukija kuangalia wanaotumika kwa shetani hii, hata yani unakuta mwingine ana kitambo ya yani anapumulia hapa, hajui Mungu, lakini ni wakala wa nani? Anashinda kwa kuongea vitu vya mali, vya wanawake, wafanyakazi fulani nitamfukuza, sitaki kumuona kwangu. Yeye alishakuwa Mungu. Sasa shetani alishamdanganya. Shetani yuko anamchekelea, anasema ungejua kwamba wakukaa kwenye kiti akastarehe ni Mungu, lakini we mwanadamu bado una safari kubwa sana. Safari ni nayo ijui.
Ndio.
Kuna kufa na kufufuliwa, unarudi kusomewa hukumu yako. Kwa hiyo ni zile panga zitakuwa wanazitisha kabisa, wanakuuliza wewe unampenda Yesu? Unasema nampenda. Wanakuuliza unampenda Yesu? Nampenda. Unanyosha mkono. Kunyosha mkono, upanga unapita kipande kinaanguka chini. Halafu unaanza, unaona sasa tunakumaliza sasa, utuambie au umkane sasa hivi tukuache. Ukisema kwamba Yesu umpendi, sisi tunafanyaje? Ndivyo walikuwa vinauliza. Yaani kama unavyoona vile vinavyocheza mweleka vile. Unaona sasa? Wenye nguvu huwezi kuwakamata hata kusema kwamba ninigane nao, hapana. Unampenda Yesu? Ninampenda. Ni pale ulipokuwa unashindwa unahubiri, unashindwa unaendesha ibada, unaendesha mikutano, ila ukuenda sawasawa na neno la Kristo.
Sawa. Kuna mahali ulikuwa hauko sawa.
Maneno ya Yesu uliyachenga. Yaani Yesu ukisoma pale, tusome hapo Mathayo 28 kuanzia mstari wa 16 uje usikie.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Amina.
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amina. Matusi yamejazana ndani ya mioyo yao. Kwanza roho zipone. Kwa hiyo ule upanga utaacha watu wengi. Unyakuo wa Kristo ataacha watu wengi. Anasema hapa duniani kuna njia hizi mbili. Moja iendayo upotevuni, ina watu wengi na ni pana kubwa, ni kubwa ile barabara. Na yani wanaopita mule ni wengi mno ambao wamepotea. Ndio maana yani dunia imepotea. Lakini ile njia iendayo uzimani ni nyembamba na wapitamo ni wachache. Ni wachache mno. Kwa hiyo tukiligundua hili, tunaweza tukachapana na shetani mchaka mchaka, kwa maombi, kwa kufunga, kwa mkesha, kwa kuwafundisha watu. Hakika kwanza wapone roho. Roho kwanza zikipona, mwili huu wote unapona. Mimi nilipokuwaga na magonjwa yote, nilipopona roho, magonjwa yote yakafanyaje? Yakaniogopa. Kwa hiyo yani wapone kwanza nini?
Roho.
Roho. Kufundisha mtu neno la Mungu. Hapa anasema kwamba wawafundishe na kuwabatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wawafundishe yote na wao wakayashike yote. Kuna wengine ambao wanaenda makanisani wamejazana, lakini hawatoi fungu la kumi. Kuna kitabu kile fungu la kumi liko katika kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa kuanzia mstari wa 8. Anasema kwamba mwanadamu ananiibia, lakini nyinyi mwasema tunakuibia kwa namna gani? Anasema nyinyi mnaniibia zaka na zabihu, nyinyi mmelaaniwa. Ni kweli tumelaaniwa kwa sababu kama wewe unamuibia sadaka zake ya zabihu, yeye alitoa sadaka yake iliyo kubwa ikukomboe, ndiyo mwana kondoo aliyechinjwa Yesu. Lakini wewe sadaka ya zabihu hauijui. Ukija kushika mfukoni unatafuta hata ka shilingi kama na laki, anatafuta kanoti ka 1000. Eti anamtolea Mungu. Huyo ameferi. Mtu ambaye hesabu katika mapato yake anayoingiza hapa duniani kwa ajili ya nini? Ya zaka. Zaka ni kwa sababu vyote unavyovitumia, pumzi, afya, mwili, macho, masikio, miguu, mikono, kila kiungo ni mali ya Mungu. Na hivi vitu ambavyo unaenda kukusanya, yawe mazao, iwe mifugo, iwe kitu gani, kama ni mchele, mahindi, vyote, hata dhahabu, vyote ni mali ya Mungu. Kwa hiyo kila mmoja anaenda kudaiwa fungu la kumi pale, ndio zaka. Anayeingia kanisani akaja kuletewa kitabu, anadaiwa zaka, anadaiwa fungu la kumi. Anasema yani hapa anasema kwamba ni mwizi tena ni jambazi. Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa hiyo zile upanga ukawa unapita, watu wanakatika vichwa, lakini baadaye hapo hapo unakuja kuona mtu ana malaika amemshika, amevaa uchi, alafu anavikwa vazi, alafu anapelekwa mbinguni, wanapangwa pale kwenye madhabahu ya mbinguni. Ndio nikaanza kuona
Kwa hiyo
panga zinakuja, unaona kabisa, yani wanamtishia, wanamkata mguu, wanamkata mkono, alafu yani yule wanamuuliza unampenda Yesu? Anakata. Ndiyo nampenda, wanakata. Unampenda Yesu? Ndiyo ninampenda, wanakata viungo vyake.
Kuna ambao watakuwa wanakataa, wanasema mimi simpendi.
Yule ambao hajawahi kuonja hata kanisani.
Anashinda kwenye vijiwe vya kahawa, kwenye mpira. Hawa wala upanga watu utawagusa. Sasa umguse kwa nini?
Sawa.
Kuna wengine watakatwa ka kipande ka mkono tu, alafu aseme simpendi. Ni yule alihubiriwa, akaenda kanisani, akala sala ya toba, akabatizwa kwa ubatizo wa Yohana huyu wa maji, alafu baadaye akaanguka akavitokamo.
Akarudi nyuma.
Wachungaji wanamfuata, wainjilisti wanafuata, rudi kanisa, nitakuja. Rudi kanisani jameni, nitakuja. Unaona, alibatizwa lakini atakatoka kipa. Kwa sababu anapokuja ile roho inamuingia ambako alimkiri akaenda kubatizwa, ila akutimiza yote.
Sawa.
Huyu anakatwa mkono, akikatwa mkono kaanguka, mkono wangu, mkono wangu, mkono wangu. Unampenda Yesu? Simpendi, mnisamehe, sitarudia kumpenda. Akapo anakaa pale, ataenda mbinguni.
Huyo wa kwao.
Anaenda mbinguni kama nilivyoelekeza, ni yule ambaye ana kadosari kidogo, hiza asamei, hiza anadharau mchungaji, iza wanaposema kwamba kesho kuna kujitolea, yeye anaenda kwenye shughuli zake, kwa sababu yeye ni tajiri, ni mtoaji wa sadaka sana, ni mtoaji wa mafungu la kumi, ni mtu ambaye anafanyaje, yani viburi viburi. Hau wanatangaza mfungo, yeye hafungi. Watu wa namna hiyo hawatanyakuliwa, ila katika kwenye upanga unaweza ukawagusa wakashinda watu wa namna hiyo.
Okay.
Kwa sababu alikuwa anatumika, ila kuna kadosari. Kuna mwingine ni mchungaji ananyanyasa mama mchungaji. Kuna mwingine ni mama mchungaji ananyanyasa baba mchungaji. Unaona sasa? Lakini mbele ya umati wanaonesha kwamba ni wasafi, lakini wakirudi ndani hakuna maelewano.
Okay, sawa.
Watu wa namna hiyo watapita kwenye upanga. Na wenyewe ni bahati hapo, yani kama unasikia vizuri, kuna ushindi.
Kuna kuanguka.
Yani hapo unaweza ukatishiwa ghafla, likakutishia lile lijamaa linunda, wakamkana wakasema ni rehemu, sitampenda Yesu. Simpendi. Ili eti unakomboa roho yako, kumbe ndo naenda kuiangamiza. Basi pale wakapangwa katika kwenye madhabahu wote, walikuwa wamevikwa zile kanzu nyeupe.
Sawa.
Basi nikaona pale mbinguni kwenye madhabahu anakuja malaika anawaongoza, wanakuja malaika wengine wanakaa nyuma yao, tarumbeta na zeze zinaanza kulia, wanawapeleka katika kwenye mji wa Bwana Kondoo,
Okay.
ambao ndio mwana kondoo, ndio bwana bibi, bwana harusi.
Sawa.
Lakini watakuta sherehe imeshaisha.
Sawa.
Wanaenda kukaa mule kwenye mji wa Yerusalemu.